Kumfungulia mtoto akaunti ni kumjenga. Kwa nini ni kumjenga? Ni kwa sababu utakapomfungulia mtoto akaunti, kwanza kabla hujamfungulia, tunatoa elimu ya kifedha kwa hawa watoto. Tunawaelezea jinsi ya kutengeneza budget, jinsi ya kupunguza matumizi yao ambayo yasiokuwa ya lazima, wakafanya yale yaliyokuwa ya lazima. Kwa mtoto unapokuwa umemfungulia akaunti, atakuwa tayari anajua kwamba anatakiwa au anaweka akiba kidogo kidogo. Kwa sababu katika maisha kuna malengo, hata watoto pia wana malengo. Mtoto anaweza akawa na lengo labda la kununua baskeli, lakini hiyo hela kwa sasa hana. Lakini akiwa ukimwelekeza kwamba ukiwa unaweka kidogo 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 ndani ya labda kila siku au kila wiki, ndani ya miezi kadhaa ile hela yake ya baskeli itafika na atanunua baskeli. Mtu yoyote anaweza akaweka pesa kwenye akaunti ya mtoto ikiwa ana ile namba ya akaunti na majina ya yule mtoto. Na kwenye kuchukua, kwa sababu huyu bado ni mtoto mdogo, hajafikisha miaka 18, mtu mwenye uwezo wa kutoa hela kwenye akaunti ya mtoto ambao hiyo mtoto akaunti ni mzazi wake au mlezi wake yule aliyomfungulia akaunti. Na ikiwa kama ni akaunti ya yule mtoto kuanzia miaka 13 mpaka 17, hata yule mtoto mwenyewe ana uwezo wa kutoa hela kwenye ATM mashine, kwa sababu huyu tayari ni 13 mpaka 17, kwa anajielewa. Tutampa ATM kadi na ataweza kutoa hela mwenyewe kwenye ATM nje, lakini atatoa mpaka shilingi 50,000 kwa siku. Kwanza mtoto akifungua akaunti kitu tunampa kibubu. Kwa nini tunampa kibubu? Kwa sababu mtoto hana hela nyingi, hawezi akawa na uwezo kuja kuweka hela kila siku benki. Lakini anawezekana kwa siku akawa na ile shilingi 50 yake akaitumkiza kwenye kibubu. Ndani ya muda atajikuta ana hela nyingi akaja kuziweka benki zote kwa pamoja. Japokuwa pia benki tunapokea amount yoyote ile, kiasi chochote. Kwa hiyo inamwezesha huyu mtoto kuweza kuweka akiba na kuendeleza akaunti yake. Kwa mzazi ambaye hajamfungulia akaunti mtoto benki au haoni kwa nini amfungulie mtoto benki, wito ambao tunampa ni kwamba kwanza akimfungulia mtoto wake akaunti benki atakuwa na uhakika kwamba wapi anaenda kumwekea yule mtoto hela. Na pia akaunti ya mtoto ina faida. Mwisho wa mwaka benki nayo ipo katika kumsaidia huyu mtoto afikie malengo na mzazi wake. Kwa hiyo kuna faida ambayo mzazi au yule mtoto ataipata kwenye ile akaunti yake mwisho wa mwaka kutokana na ile iliyopo kwenye ile akaunti yake.